Time nilipata hii information 5-6 days since time nilipata hii information. Mimi sijui ni nini ya mtu nimekula. Mimi am one straight man, kwa sababu ile pesa ambayo nilipromisiwa na watu kwa ile kesi nilikuwa nafanya ya nani ya Purity Wairimu na the so called Didi and Pius. Pesa nilipromisiwa na watu na pesa ambayo nilipewa na watu ni wachi nikiwa na Afande Enoch na officer Mr. Mailu speaking, and I'm speaking with a lot of pain. To be honest, you guys, nimekuja hapa ni address one issue, very embarrassing issue. For those few days I've been quiet, not because of actually nilikuwa nimepanga kuwa quiet. I've been silent because of one thing. There was a case that was brought in our office, and the case was, there is a guy who I do not want to mention his name, a tycoon, someone who is having a lot of money somewhere. So the case was, this guy knocked down mapacha wawili aged 4 years, wakapelekwa hospitali ambapo sitaki kumention the hospital because we are still working on the matter. They were announced dead on arrival, wale mapacha. Now, after the case was brought on my table in my office, we tried to research in our files. We realized that that guy, a period between January and June of this year, that guy ameua watoto tisa in the name of accidents. It's not reckless driving, not because the guy drives while he's under alcohol or something. The point is, this guy kills intentionally. After actually peruse papers na tukaulizia ulizia people from his area, more colleagues who are close to him, these people told us that the guy is aspiring to be a senator to a specific county, to one county that I do not want to mention because of security purposes. So huyu jamaa akatuambia, the guy we interrogated told us that this guy is aspiring to be a senator, has a lot of money. The killings that has been happening with him, not accidents, ni damu anaitishwa. And already ashawaambia kwamba he needs good number of kids in the name of sacrifice so that ile kiti ya senator aichukue. That's one thing people should know. Na huyu mtu after kumpigia simu akuje atueleze hayo maneno, record statement, atueleze hayo maneno kwa nini anafanya hivyo. The guy alisema atakuja. All of a sudden akaenda mteja hadi wa leo. Now as we are speaking, another individual came into our office yesterday, and the news was now yesterday as I was seated in my office nikifanya kazi yangu ya kawaida ya kila siku, Nikishika tu simu yangu hivi, a message popped in, and the details in the message was, the details were Officer Mailu, mtu anataka kichwa yako. And to be honest, I'm not lying. The number was new to me. So the message said, Officer Mailu, kuna jamaa ambaye anataka kichwa yako. Otherwise, what I mean is, there is someone who wants to kill me. I do not know the name of the person. The guy who sent the message, I don't know how we ended up sending the message to me. So I'm trying to relate the thing. I'm trying to relate the thing. Anaweza kuwa connected na yule mtu ambaye anataka kuwa senator mahali ambapo sitaki kutaja. Kwa sababu the message that popped in my phone, the details were someone wants my head. And I was like, hii ni simu, mtu anatumia message kama hii. What if I decide to go for that after that man? Na tumweke mkononi ama tumweke baroni and then tumu-investigate na tupate the real truth. So I was talking to my friend, Officer Enoch, and Enoch told me, bro, take time first. Take time first. So nikanyamaza, nikanyamaza. Nao nimeona badala ya nikuje nikufe siku moja, msikie Mailu alizikwa na hamjui anything about his whereabouts ama the demise. Kwa sababu ni vizuri ku address watu hapa. Sio mtu alini address via the message. Na mimi nakuja ni address watu hapa. Someone somewhere, to be honest, ananipangia mabaya. Ananipangia mabaya. Kwa hivyo in case I go missing, you people are aware that nishawambia kuna mtu ambaye anataka kichwa yangu. The message was someone wants your head. Mtu anataka nikate shingo ati apelekewe kichwa yangu. To be honest, really? That's not the way. Nini yako nimekula? Unaniuliza nini? Unaniuliza nini? And if it's actually, I'm looking for a good lawyer. I'm looking for a good lawyer. You cannot promise me death. You cannot promise me death. Na mimi si crossing line ya mtu. I actually do my work as Mailu. I don't go beyond boundaries. Me, I do what is necessary, what I was assigned to do. You understand? Me, I don't go beyond the boundaries. So kama kuna kitu yako nimekula, can you please go file a case? Hata ushinde ukinifuata hapa. Me, I don't know kwa nini mtu ananifuata hapa. I'm saying this with a lot of stress because for the last few days actually hata sijakuwa nikifanya kazi vile inafaa. Mimi nimekuwa tu nikiripoti kazi, nashinda nimelala kwa meza. Sababu ya nini? Someone is threatening me. Someone is threatening me. Kwa hivyo ile kitu naweza waambia, kama kuna mtu ako na wakili huko nje, na mtu arefer wakili kwangu, nimpe hii kesi kwa sababu hii ni kesi inahitaji wakili. You cannot promise me death, my friend. Whoever said that, because the number niko nayo, mwenye alinitumia hiyo message, the number niko nayo. We wanted to start investigating our investigation. But Enoch told me, officer, please tulia kwanza. Mimi sijui, is it because ile mission ya kina Purity Wairimu tulifanya successful ama what's up? I don't understand. Actually, I don't understand.
So kama kuna kitu yako nimekula, badala ya kunipromise kifo, my friend, do this. There are rightful processes, rightful procedures. We nishtaki, we talk like people. Nishtaki, tukutane tuongee, kwa sababu sasa mimi sijui mbona unanipromise kifo. You just seated somewhere and then all of a sudden you decide to speak whatever you want to speak. So I guess huyo ni mtu ambaye alisikia mahali watu wananiongelelea. And funny enough, I'm sure tukifanya hiyo uchunguzi utakuja upate. Kwa mfano kama in case kama Officer Enoch atakubali tufanye hii kitu, tufanye hiyo investigation, kwa sababu this is a case to be, this are actually, this needs thorough investigation. We need thorough investigation. We cannot leave it like that. Sababu tukiacha hivyo, what if tomorrow I'm found in a mortuary lying, ama labda dying somewhere, lying somewhere dead? I'm just tired of pretending. To be honest, it has been now 5-6 days since time nilipata hii information. 5-6 days since time nilipata hii information. Mimi sijui ni nini ya mtu nimekula. Me am one straight man, kwa sababu ile pesa ambayo nilipromisiwa na watu kwa ile kesi nilikuwa nafanya ya nani, ya Purity Wairimu na the so called Didi and Pius. Pesa nilipromisiwa na watu na pesa ambayo nilipewa na watu ni wachi nikiwa na Afande Enoch na Ofisa Muriithi. Pesa nilipewa na watu ningechukua ningekuwa tajiri. But the question is, utachukua pesa ya damu? Utachukua pesa ya damu? Niko sure ingekuwa ni maafande wengine wangekuwa washachukua hiyo pesa na hiyo kesi wakatupa. Wangekuwa wanaishi na shida kama mimi. Mimi nimejikazia kutoka time nianze hiyo investigation ya nani, ya Purity Wairimu. To be honest, sijaipumzika. I could sometimes even ningeenda msituni, ningeenda mahali msituni, I mean far from where I live, far from the office. Ningeenda mbali nikaa na hata nguo moja siku 3, kwa sababu umetoka hujui kama unaenda ulale ama wewe unadhani unaenda tu ufanye kazi na urudi. Unajipata umeenda place kama umefika place kama kwa mfano, there's a time tulienda mpaka soko inaitwa Chwele. Mnajua Chwele? Karibu boda ya Uganda na huko Malaba ama ni Malava ama whatever. Kuna siku tumeenda mpaka Chwele tukitafuta watu soko inaitwa Chwele. I'm sorry to mention that place. Na siku tumeenda huko, tukidhani imeishia hapo, tunarest mtu na turudi, tukazurura tukajipata mpaka tunaingia Uganda border. Tukarudi tena for over 4 days. So just imagine, nilikaa na nguo moja siku 5, kiatu moja siku 5, boxer moja siku 5, sibadilishi. Mpaka I remember nilikuwa nimevaa suti fulani, nilirudi shati inakaa juu, hata hakuna saa ya kufua nguo. Nilirudi shati ni kaa inakaa ni kama sijui, hata sijui hapa kwa kola inakaa funny. Kwa hivyo suti yangu fulani ya blue, shati yangu iko dotted in a way. So ingekuwa ni mtu mwingine, to be honest, angekuwa anaendesha gari saa hii. Hizo pesa tulikuwa tunapromisiwa millions of money. Tuachane na hiyo case. Hata kuna there's a time I don't know why the camera lady didn't record that part. This time I was promised mpaka the guy was telling us to put off cameras. Na hiyo clip iko, sijui mbona camera lady haku upload. Hiyo time alikuwa tunaambiwa tunapewa 20 million on cash, cash hivi mpaka acha za promise, acha hizo promises sasa. Jamaa anatoa pesa hivi anatuambia anatupia 20 million cash, cash. So imagine kama nikiwa na Afande Muriithi na Afande Enoch tungeingia box. Nadhani tungekuwaje matajiri? Many times, many occasions we've been promised money to actually tuache hiyo kesi, but later on we worked hard to make sure every suspect is brought into books. Wale wa kwenda chini wameenda chini. So.
So someone is promising me death. I don't know. Sijajua ni one, sijui ni colleagues wananifight, sijui ni yule, hata sielewi where the information came from. So naongea hivyo na machungu kwa sababu I'm a son to an individual, to my dad, to my mom. They are alive. I actually work hard every day to make sure hawajalala njaa. That's why huwa sikulangi kitu ya mtu mimi. Mtu akinipea kitu yake ni hiari yake. Sijui kama mnanielewa. Mimi mtu akinipea kitu yake ni hiari yake, but not in line with the case. Labda not in line with the case. Ati tunaniita unaniambia, you know, have this, leave this thing alone. Because first of all, way to leave it alone means it must have a chain. Sababu there is my senior, there is my, you understand, most high authority. Inafaa itoke juu. And that's one way of portraying how rotten the system is, how rotten the government is. I cannot do that. You cannot portray the force, you know. Whoever is after my life, whoever actually might have said something that relates with the information that was sent to my phone the other day, we are actually coming for you. I'm just praying hard that you will not kill me before you be arrested. Because nimesema hapa and I repeat, kama kuna mtu ambaye ako na wakili mzuri, anitafutie wakili. Mtu anitafutie wakili. I need a very qualified lawyer kwa sababu you cannot threaten people. Mimi naombanga Mungu bwana. Mimi naombanga Mungu. Nini yako nakula bwana? Nini yako nakula? Mimi sijui nini ya mtu nimekula, to be honest. Mimi sijui. Sasa huyo mwenye alituma hiyo message ndiye atatuambia ni nani alisema hiyo maneno. Sababu alisema someone would want your head. Mtu anataka kichwa yangu. Unataka kichwa yangu ufanyie nini? Kwani kichwa yangu ni ya ng'ombe? Unataka kichwa yangu ufanyie nini? Kwani kichwa yangu ni ya ng'ombe? Ni ya ng'ombe? So sababu niko na namba ambayo ilinitumia hiyo message. Na ni namba ya Safaricom. To make the matters worse. Wewe unajua vile Safaricom huwezi jificha. And I want to congratulate Safaricom. As long as umetumia namba ya Safaricom, labda utumie na utupe. Na hata ukitupa, hiyo simu ambayo iliwekwa hiyo namba itatrakiwa na itashikwa. Simu ambayo iliwekwa hiyo laini ikadraft hiyo message. SIM card yenye ile simu iliwekwa hiyo SIM card ikadraft hiyo message ikatumwa. My friend, you not run away. Utashikwa na utaeleza kwa nini hiyo message nilitumiwa na nani alinitumia. Kwa nini hiyo message ulituma kwa simu yangu? Ama wewe ndio unanitishia maisha? Labda wewe ndio unanitishia maisha in the name of mtu mwingine. Mimi sikukuja hapa kutishiana na watu maisha. Mimi niko hapa kufanya kazi yangu. Mimi niko hapa kufanyia watu kazi. I don't know, my friend, at the same time you are educating people. Sikukuja hapa kutishiana na watu maisha. I don't know nini unanifuata. Sababu mwenye ulituma hiyo message mimi sikujui. Kwenye ulitoa hiyo information mimi sijui. Mwenye alikuwa anasema mimi simjui. Kwenye ulikuwa unaandika message ukiwa mimi sipajui. But after all, nani uko kwa system, tumesha kuweka kwa system. So ujue you are next in line. Ni kama ukuje mimi nirushe mawe kwa nyumba ya jirani. Ama nione mtu amerusha mawe kwa nyumba ya jirani, nikimbie niambie jirani kuna mtu amerusha mawe kwa nyumba yako. Ile glass imevunjwa ile. Kuna mtu mwenye amevunja hiyo glass nimemuona. Unadhani huyu jirani ataniwacha? Atanishika ama aende report nikuje nishikwe so that I may produce mwenye nimeona akirusha hiyo mawe. You cannot keep threatening people kwa social media. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Na badala ya kushinda mkinitishia hapa, yeah? Badala ya kushinda mkinitishia tishia hapa. Mimi naweza wacha hii kazi bwana. Mimi naweza wacha hii kazi. Mimi upuzi ndio.